Ni njia gani? What next after maandamano?
Okay, kwa sahii naweza sema hakuna next.
Ehe.
Yes.
Hapo ilikuwa mwanzo wenu na ndo mwisho wenu.
Si mwanzo na mwisho, ndo kuko hivyo, sababu vile unaona sahii tukitulia tunakaliwa, sababu vile tumetulia bado tunaona watu wanazidi wanapotea, like wanakuwa abducted bado. Yeah. So sahii kitu kenye kimebaki, it's either na vile kunaenda ni kama tutarudi streets na itakuwa more than yenye ilikuwa 25th, sababu bado watu wanaendelea kufinywa. The option B ni kwamba nahimiza vijana wenzangu wafatilizie ID, waregister wakuwe voters, tupatane kwa ballot 2027.
Ehe.
So hiyo ndo next.
Okay.
Hiyo ndo next.
Yeah.
Unasema kwamba vijana wahakikishe wanachukua kadi zao za vitambulisho, wachukue kadi zao za kura, tukutane katika uchaguzi ule mkuu ujao.
Yeah. 2027.
Kabla hatujafika uchaguzi mkuu ujao, jana nafikiri uliona ile mshike mshike iliyokuwa pale Harambee House pale jijini Nairobi, ambapo baadhi ya activists kama wewe, akiwemo Hussein Khalid, Boniface Mwangi, Ojiro Odhiambo, kina Hanifa na wengineo, waliweza kufika pale kuweza kuwasilisha majina ya waathiriwa katika ofisi ya rais.
Yeah. Activist. Yeah. Right. Right, ndio.
Ni majina ya waathiriwa ambao baadhi bado wamepotea na baadhi waliweza kufariki, na kulikuwa na kauli muda uliopita kwamba hakuna orodha kama hii. Sasa wao walichukua jukumu kuweza kuwasilisha yale majina ya takriban vijana 60 kwa afisi ya rais.
Yeah.
Kulikuwa na mshike mshike pale, lakini baadaye waliweza kuruhusiwa wakaweza kuingia na kuwasilisha. Kwa kauli yako umesema huenda kukarudi maandamano. Tukiangalia orodha ya watu 60, Hope, ambao wengine wamepoteza maisha yao, wengine mpaka sasa hawajulikani walipo. Is maandamano the right way still?
Okay, vile tulisema pale mbeleni, maandamano peaceful, maandamano yenye amani ni constitutional right.
Ehe. Kabisa.
So sisi kama wananchi wa Kenya, sisi kama Gen Z, na nikisema Gen Z namaanisha generation zote, sio eti ni age group, hapana, generation zote including our parents.
Okay. Ndio.
We have, yeah, ni generation zote, yani Gen Z.
Kwa hivyo mpaka millennials, alpha ndani. Mhm.
As long as uko Kenya, ukiitwa Gen Z, wewe jua ni generation zote kama ni kwa kupigania nchi.
Ehe.
Yeah. So,
Swali langu ni, tumeona idadi kubwa ya waathiriwa.
aha.
Wengine wamepoteza maisha yao, wengine mpaka sasa wana vilema vya maisha, wengine mpaka leo hawajulikani walipo. Na hii ni kwa ajili ya maandamano yaliyotokea. Bila shaka kama Gen Z mnasema ni peaceful protest, lakini aftermath yake ndo kama hiyo. Bado tuendelee na maandamano?
Mimi hapo nalaumu serikali sababu sisi hatuna ubaya na wao. Sisi tunaenda streets kama tuko tu na maji, tuko na vitambaa, lakini wao wanatukujia na bunduki, wanatuua. But mimi kwa kauli yangu naona ni sawa kuendelea na maandamano, lakini ni wao watuheshimu, waheshimu katiba.
Okay.
Yeah.
Hope anawaambia serikali Munga waheshimu katiba na waheshimu vijana.
Ndio. Ehe. Msikilizaji wangu pote pale ulipo, kama kuna swali lolote la kuja kumuuliza Hope ambaye ni activist ambaye ametimba mjengoni, una muda tu wa kuja kuuliza swali lolote ukipitia nambari zetu za simu ambazo zipo wazi sana kama mchana, 0732917917, ama utume tu ujumbe wako mfupi kupitia WhatsApp namba yetu 0700917917. Uzungumze na Hope, tupige naye story mbili tatu. Nikisoma jumbe moja pana, anajulikana kama ameficha jina, anauliza, nafurahi sana kusikia sauti ya jinsia ya kike ikiongelelea mambo ya uongozi. Swali moja tu, je, vijana ni viongozi wa leo ama ni viongozi wa kesho? Swali hilo hapo. Je, vijana ni viongozi wa leo ama ni wa kesho?
Naweza sema sisi ni viongozi wa leo.
Ndio. Okay.
Yeah, sababu wazazi wetu wanatakana kupumzika, walishafanya their part.
Ndio.
Tunawaambia watulie, sisi tuwaonyeshe njia.
Ehe.
This is a new generation.
Okay.
Yeah, kwa hivyo vijana ni viongozi wa leo, si kesho.
Wa leo.
Yeah.
Penda nukta yako, Hope. Kwa jinsi Gen Z walivyojipanga wakaandaa maandamano mpaka ikatokea kwamba rais na serikali ya Kenya Kwanza wakadrop the finance bill, ikatokea kwamba mpaka rais akaweza kuandaa kikao cha Twitter na akawakaribisha vijana waweze kuleta mapendekezo yao kwake, kitu ambacho hakijafanyika hapo nyuma. Unajifunza nini?
Malenga, si tumsikilize huyu msikilizaji, tusikie ana lipi la kusema.
Naam. Aya, tumsikilize.
Swahilipot, hello.
Oya, vipi bwana?
Mambo fresh, vipi hali?
Vipi sana. Sasa
Ndio.
Ehe.
nafurahia sana kusikia Hope vile anavyoeleza, na nimependa sana pale aliposema kwamba vijana wajipange kuchukua vitambulisho na vile vile kujiandikisha katika mambo ya kura.
Right.
Ehe.
Lakini pia swali itakuwa pengine ndio watajipanga, lakini ni kina nani watakaopigiwa kura, ukizingatia kwamba pia vijana wamekuwa wakisema kwamba they are leaderless na vitu kama hizo.
Yeah.
Je, itakuwa ni kwamba ni kuchukua tu kadi za kura na kupunish ama kutoa wale wenye wako na kuweka wengine bila mpangilio, ama mpango uko wapi vile? Kwa sababu nahisi kama wangekuwa wana viongozi wao, tuseme kwamba watachukua kura ili wapitishe kiongozi fulani, naona ingekuwa bora. Sijui kama atasemaje kuhusu hilo.
Asante sana. Wewe ni nani kutoka wapi?
Msikilizaji mpendwa, tushampoteza.
Nafikiri tumeweza kumpoteza huyo.
Eh.
Lakini nafikiri msikilizaji wetu alikuwa ana the same chain of thought na mimi. Swali langu pia ilikuwa ni lilo hilo kwamba baada ya vile ambavyo Gen Z walijipanga, bila shaka ilionyesha vijana wana nguvu kubwa sana ya kujipanga. Lakini baada tushajipanga, tunampigia nani kura kuleta yale mabadiliko ambayo tunayataka? Because if we are not at the table, whatever is discussed will not be of interest to us. So how do we plan ourselves to be on the table so that we can table our agenda?
Sawa, kumjibu ndugu yangu vile amesema Gen Z tumesema tuko leaderless. Hiyo ilikuwa ni wakati wa maandamano.
Okay.
Tulikuwa leaderless, ndio serikali, sababu mkiwa na leader disadvantage ni serikali itaita leader, akishiba ndio hivyo anaanguka na nyinyi.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Aha.
So sahii tuna focus na civic education.
Yes.
Yeah, sahii tuko 2024 na kura ziko 2027. Tunaendelea kujipanga ambapo tutaweka our own leaders wenye tuta advocate wakuwe voted in, sababu vijana vile tutasema tena ni viongozi wa leo. Yeah, kwa hivyo vile sahii bado tutajipanga, tutafute nini, tutafute viongozi wetu wenye tutawapigia kura 2027.
Kwa hivyo Hope, wewe unaamini viongozi wanaweza kujipanga kutoka kwa vijana wenyewe na wakaweza kupeleka viongozi wao?
Yeah, naamini hilo.
Moja kati ya gumzo ambalo pia linaendelea katika mtandao ambao wewe naamini pia unaupenda sana wa X ni vijana kuweza kuja na chama chao. Na vigezo vya registrar wa political parties ni for you to register a political party in Kenya, you have to have offices in more than 24 counties in Kenya. Hii ni nusu, si tuko 47 counties.
Yeah.
So ni sharti uwe na ofisi zaidi ya nusu ya Kenya katika kila county, na yani hiyo ndo moja baadhi ya vigezo vikuu. Vijana tutatoa wapi hii rasilimali, hii pesa ya kutuwezesha kufanya hivyo?
Okay, kama huwa unafuatilizia vizuri, sahii kuna party inapangwa kufunguliwa na Morara. And as he is doing civic education, ako na wanafunzi wake wenye wanaendelea kugraduate.
Okay.
Kama hapa Mombasa kuna wanafunzi wa Morara kadhaa.
Okay.
Ukienda Makueni kuna wanafunzi wa Morara kadhaa.
Okay.
So hao wanafunzi wako kwa hizo different counties, ndo wata advocate for hizo offices za hiyo party. Yeah, natumai nimekujibu swali lako.
Rasilimali tutatoa wapi? Tunafahamu hii ni kitu ambacho kina gharama sana.
Rasilimali ni vijana tumeungana kupiga ufisadi. Kwa hivyo namba ya Morara iko hapo open na namba ya Hanifa ilikuwa hapo open. Tukachangisha pesa, tukachangisha more than 10 million in 24 hours. The same same tutafanya hivyo. Morara juzi tumemchangia, amebuy PA system, anaendelea kufanya civic education. Gari lake mafuta yananunuliwa na sisi vijana bado, so bado tutafund. We will fund, we will fund him.
Kwa hiyo unajaribu kumaanisha kwamba Morara ndo sasa kiongozi ambaye mmekuja mmecome up naye kwamba ni yeye?
No, sisemi ni kiongozi, tumekuja tumecome up kwamba tukasema ni yeye, but for sahii vile anaelekea ni kama yeye ndo ako na hiyo audacity ya kufanya hizo vitu zote, so tunampea support. Yeah, but bado hatuja decide kwamba ni yeye kiongozi ama bado.
Eric Omondi?
Okay, Eric Omondi pia, Eric Omondi for the last time I've been checking, pia amekuwa akiadvocate na alianza peke yake. Nilikuwa naona kama ni clout, but nikakuja kuona kwamba ana make sense. So pia Eric Omondi si mbaya.
We huoni kwamba viongozi wakiwa wengi kwa vijana mtagawanyika, alafu umoja hautakuwepo? Itakuwa ni kambe sasa vikundi ni viwili tofauti. Sasa tukitengeneza kama ni party, itakuwa ni party mbili tofauti. Italeta mgawanyiko wa kura kiasi cha kuwa mpaka party zingine hata tuseme wakipiga kura itakuwa mmeharibu kura zenu.
Vidole huwa havitoshani na kwa familia pia ndugu huwa hawakui na amani 24/7. Lazima kuna time huwa wanakosana na wanaongea, wanatengeneza mambo, so hivyo pia sisi tutafanya hivyo. Yeah.
Kwa nukta yako hiyo hiyo, kuna dhana, na naita dhana kwa sababu mimi sijaweza kuithibitisha, lakini kuna dhana kwamba itakuwa rahisi sana kwa hao wanasiasa wakubwa kututenganisha vijana. Kwanza kwa ajili sisi tuna tamaa ndogo ndogo, lakini pili kwa ajili sisi hatuna umoja. Na nikikupa mfano wa hilo, nafikiri ni wiki iliyopita tu tumeona bado katika mtandao wa Twitter wa X, na bado kuna hiyo vuta nikuvute, Morara Kebaso na Mercy Tarus wanabishana kwa ajili ya jina la Kenya ni Home. Na ilikuwa ni gumzo kubwa sana mpaka ikaleta sintofahamu, ikaleta joto kubwa. Sasa kama vijana tunakosoana, tunateta, tunapigana kwa ajili ya jina, tutaweza kuungana kwa ajili ya kupambana na hawa mafisadi ambao nyinyi mnawasema?
So naweza sema Morara na Mercy ni kama mandugu. Sahii wako pamoja. Walishaongea, wakatatua hayo mambo, sahii wako pamoja. So ni sawa serikali inajaribu kututawanyisha, lakini sahii sisi tulipata bahati, kama mimi nilianza na free primary education ya hayati Mzee Kibaki. So and I'm very sure so many youths pia wamesoma na tunaelewa kenye kinaendelea. Kitu government sahii inafanya, ina edit vitu. Ina edit vitu na hizo kuspread propaganda. But sababu tumesoma, unaona hii kitu ni edited na wanatumia their own bloggers. Sasa kitu si tunafanya, tuna counter attack. Yeah. And I believe tutashinda.
You believe mutashinda.
Yeah.
Moja kati ya matatizo ambayo yamepelekea mpaka sasa ndo vijana tunajipanga upya, hatujakuwa na sense of mentorship. Hakukuwa na kijana kushikwa mkono, kuonyeshwa njia, ili wale wazee wanapo transition, sisi tunaingia moja kwa moja. Nyinyi kama Gen Z munafanya nini kuhakikisha kuna sense of mentorship kutoka kwa wale wa juu, kina Morara Kebaso, kina Mercy Tarus, kina Hanifa, kina Eric Omondi, kuhakikisha kwamba chochote kikitokea basi Hope anachukua moja kwa moja?
Okay. Naweza sema kuna wanasiasa wenye ukiangalia very clear wako na sisi. Mfano ni activist Senator Okiya Omtatah. From the start amekuwa na sisi na what anatuambia kila kitu, anything. Na the senator of Kisii, Richard Onyonka.
Onyonka.
Yeah. Those people wana stand na sisi, wako na sisi, and I believe watatuonyesha njia yenye inafaa sisi kama Gen Zs vijana.
Kwa hivyo unasema kuna wale wamewashika mkono na munajitolea kutembea na wao kwa sababu wameonyesha njia Ya kuweza kuwapa mentorship ambayo inahitajika. Teknolojia ina nafasi gani katika kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa effective leaders?
Naona teknolojia ina play role ya 90% kufanya mentorship kwa vijana, sababu ukiangalia teknolojia ndo ilichangia sana katika kuelimisha watu about the Finance Bill 2024, ambayo ukiangalia watu wenye walikuwa wameipitia walianza kuichambua kidogo kidogo, wanapost, hii inaendelea, watu wa TikTok wakatranslate into their mother tongue, Kitaita, Kijaluo, hivo. So the same way I believe pia mentorship ikianza vile inaendelea na vile civic education pia inafanywa, kuna bado ukiangalia katika teknolojia na kwa mtandao, kuna watu bado wanatumia lugha zao za mama kutranslate kwa watu wenye maybe hawaelewi Kizungu hivo. So I believe teknolojia ina play a very huge role kwa hii vitu zenye zinaendelea Kenya.
Okay.
Yeah.
Hope, labda utuambie tu, labda ututoe taka machoni kwamba coming 2027 utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanapigania kiti chochote katika chama ambacho utakuwa, labda kiwe ni cha Eric Omondi ama cha
Okay, personally mimi I don't do politics.
Okay.
Na in my entire life sidhani kama kuna kiti cha politics naweza taka.
Ndio.
Yeah, politics is a very dirty game, na kuna sisi wengine wenye hatujui kuweka politics vile tuliambiwa kwa lungs, kuna wengine huwa tunaweka kwa roho. So for my health I don't do politics.
Hauhisi kwamba mwanasiasa atabaki kuwa mwanasiasa? Maanake tukisema tunamweka Moraa kwa kiti ama tunamweka Eric Omondi kwa kiti, atavaa ule uhusika wa wanasiasa. Na unajua sifa za wanasiasa, labda utapata wako na ulimi mtamu wa kudanganya danganya tu ile, wanakuambia watafanya kitu fulani, lakini ahadi ni hewa tu.
If kama huwa unafuatilizia Morara vizuri, Morara juzi after watu wamesema, oh, sijui anataka kufanya nini, alicome out clear akasema he is not an activist.
Okay.
He is a politician.
Ndio.
Mpaka akasema alianza politics akiwa sijui ni primary. I was following up his story. So mimi I don't have any problem na Morara. Personally I support him, hata akisema anasimama I will support him.
Okay.
Akitugeuka mbele mbele ni sawa, ni sawa, but I won't regret as long as tutakuwa tumetoa the corrupt government.
Tukisema politics ni dirty, Tutatoboa sisi kweli kama vijana?
Dirty game.
Yeah, tutatoboa. Kuna sababu kuna sisi kama mimi to me naona politics ni dirty, but kama Morara yeye haoni politics is dirty, sababu kila mtu mwingine atazaliwa anapenda kupika, mwingine atazaliwa anapenda activism, mwingine atazaliwa anapenda politics. Yeah, so to me politics is dirty, but I'm very sure to Morara politics is not dirty.
Okay.
Yeah, so hao wenye watajitokeza wakuwe viongozi wetu, I will support them. Yeah, na tutatoboa.
Okay.
Yeah.
Ehe. Kwa hivyo wewe umesema hatutegemei kukuona katika nyadhifa yoyote ya siasa ama ya uongozi.
Mimi hamtaniona. Mimi mahali mnaweza tu niona ni labda pesa fulani zenye zilitengwa zikaekewa mikakati zikafanyiwa nini, hatuoni mahali zimeenda, hapo mnaweza niona. Lakini kwa sijui munipigie kura, hapo hamwezi nipata.
Na nilikuwa naja hapo hapo, Hope. Accountability.
Yeah.
How do we hold the government accountable? Leave alone kina Morara kufanya civic engagement, leave alone watu kuchukua kura na kuchukua vitambulisho. How do we hold the government accountable? What avenues are there that enable us as the youth to hold the government accountable?
Ya kwanza naweza sema ni public participation. Public participation, hapo ndo mahali unaweza kukutana na viongozi uwaambie jinsi unavyohisi na unavyofikiria, na hapo ndo unapata the only platform ya ku air out, sababu sisi ndo bosses wa viongozi. Yeah, sisi, in fact sisi ndo tunafaa kuita honorable, sisi citizens, si wao, sababu sisi ndo tunawalipa na tax yetu. So we have the right kuwaambia vile watatumia pesa yetu, na hapo kwa public participation ndo tunaweza pata platform ya kuwaambia kenye tunataka.
Na wanafaa kutusikiza. And then after tumewaambia vile tunataka pesa zetu zitumiwe, sio hata tunyamazie hapo, we are supposed to follow up. Kama maybe tumesema tunafaa kujengewa barabara, wametenga, wakaweka mikakati pesa fulani, wakaweka pesa fulani, tunafaa kufuatilizia kweli hizi pesa zimetumika hivyo. Alafu hizi projects zinakuanga zimeandikwa, kama tuseme ni barabara, inakuanga imeandikwa maybe hii project, hiyo jina hiyo project, alafu inaandikwa na date of completion. Maybe barabara inajengwa hapo, imeandikwa inafaa kuisha date 30. Na kama ni ya MCA, si MCA mna interact na yeye hapo? Unafaa kuwa na good relationship na yeye, uende umwambie tunaangalia, tunajua hii barabara inafaa kuisha by date 30. Of course akijua kumbe watu wako macho, si rahisi kuiba. Na akiiba watu wataenda kumsalimia. Yeah.
Watu wataenda
kumsalimia.